Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni matumaini yangu ya kwamba uko mzima na unaendelea vizuri. Mungu aweze kuwabariki kwa ajili ya kuwa nami kipindi hiki ambacho tumekuwa katika maombi. Na habari nzuri nilionayo ni kwamba Mungu wetu akiitwa huitika. Mungu hujibu maombi, na ninaamini kwamba yale mambo ambayo nimeombea na yale ambayo nimeshirikisha Mungu, tayari najua kwamba Mungu ameshasikia. Nimewaombea wale ambao mmekuwa mkinitazama, na nina matumaini na furaha yangu kuwajulisheni kwamba our prayer I know was not in vain. Tarajia kuona Mungu katika maisha yako. Tarajia mabadiliko makubwa yanayotokana na Mungu. Maandiko yanasema sikuwaambia, Mungu anaongea akisema sikuwaambia wana wa Yakobo, seek ye me in vain. Every time you seek God, something leaves God na inakuja kwa maisha yako. I have something very crucial to speak about today as I finish this season ya maombi, na ambayo naamini kwamba itabariki maisha yako. Nataka ujiposition vizuri in the spirit kupokea kile Mungu anakwenda kufanya katika ibada hii. Lakini kwanza wacha nianze na maombi. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Sante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako kuu. Hakuna mtu anayefaulu bila wewe. Hakuna mtu anayesimama bila wewe. Wala hakuna mtu anayeshinda vita bila wewe. Wote waliofaulu ni wale uliwasaidia. Wote walioinuka ni wale uliwainua. Wale walishinda vita ni wale Mungu ulikuwa upande wao na ukawapatia ushindi. Kipindi hiki Mungu nakiweka mikononi mwako. Ukampe mtu ushindi, ukampe mtu baraka, ukainue mtu na yule aliyekuwa katika hatari yoyote. Oh God, I pray that you rescue them from the dangers that the enemy has laid for them. Ibada hii Mungu ikubali na ukatubariki. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Nataka kuongea, tumekuwa tukiongea kuhusu recovering your glory. Na nikakuelezea vile mtu anaweza akabadilishiwa maisha na afike mahali maisha yale anaishi si yake. Na nikakuelezea vile watu wanavyopokonywa utukufu wao na vile ambavyo wanafanywa kuwa na maisha ambayo si yao. Na baada ya kukuonesha hayo, ninapomaliza maombi leo, nataka nikuoneshe kwa nini watu wengi hawawezi wakaregesha huo utukufu. I will be speaking today kuhusu dealing with hindering spirits. Vile unaweza ukapigana na maroho ya vizuizi. Kuna watu wanajua kile wanataka katika maisha. Ukiwauliza watakuelezea this is what I need in my life. They have visions and they have dreams. Na wako na mchoro ya vile maisha yao wanataka iwe. Lakini si wengi yale ambayo wanayahitaji kwa maisha yao inatimia kwa sababu ya kile ninachokwenda kuzungumza leo. You are in for a blessing and you are in for a touch of God by the power of the Holy Spirit. Leo hii, as we talk about hindering spirits, nataka uangalie maisha yako, uangalie kule umetoka na kule unatarajia kwenda. You will realize ya kwamba the problem is not your desire. You have a desire. The problem is not even the vision. You have a vision of what you want. Lakini kitu ambacho kimekuzuia kufika mahali ambapo unapaswa kufika ni haya maroho ninayokwenda kuyazungumzia leo, yanayoitwa hindering spirits. You will learn more today Na ninaamini kwamba this will be part of your prayer every day, ya kwamba ukiamuka asubuhi utajua namna kuombea anga yako na kuombea njia yako, kwa sababu kile unachohitaji na hakija kuja kwa mikono yako ni kwa sababu imezuiliwa mahali. Kuna mahali kile ambacho unahitaji katika maisha kimeshikwa. Lakini namuinua Mungu, niliombea mambo haya usiku na ninakuongoza tu kuelewa haya ili kwamba uweze kujua namna kujiombea. Dealing with hindering spirits in your life. Nataka nisome vitabu hapa viwili kwanza ya kuanzia, na kimoja ni First Thessalonians chapter number 2 verse number 18. Maandiko inasema hivi. This is what the word of God says. Let me begin from verse 17. First Thessalonians 2 verse number 17, lakini nataka unote verse number 18. Inasema, but we, brethren, having been taken away from you for a short while, in presence, not in heart, endeavored more eagerly to see your face with great desire. Hiyo ndiyo ilikuwa tamanio la huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo. Anasema ninatamani kuona uso wenu mara nyingine tena. It is a desire I have. Na anasema I endeavored more eagerly. Niliweka bidii sana nikisema nitawakujia. Lakini verse 18 anapeana sababu ya kwa nini hakuwa amekuja. Anasema therefore we wanted to come to you, even I Paul, time and again. Si kuwa nimejaribu tu mara moja, lakini ni mipango nimekuwa nikipanga. Anasema ya kwamba but Satan hindered us. Anasema shetani akanizuia kuja kwenu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, na hii ni muhimu katika maisha yako uelewe ya kwamba every true expansion katika maisha, every true breakthrough ambayo unahitaji katika maisha na ushindi ule unaohitaji, achievement katika maisha yako, there is always something that you must clear in the way, ndio kile unachohitaji kiweze kuonekana. Sikiliza hii, one of the most shida kubwa ambayo iko katika maisha ya watu wengi ni shida ya kuzuiliwa na kupingwa kiwango. Kuna watu wengi maono yao haikutimia, ndoto zao hawakuona ikifanya kazi, kwa sababu kuna watu wengi katika maisha wamepingwa na wamezuiliwa. Huyu mtu anayeongea hapa ambaye ni Apostle Paul. Apostle Paul is not a child in spiritual matters. Si mtu mdogo katika mambo ya kiroho. Ni mtu anaelewa spiritual things. It is through him we have learned by the Spirit of God, kwa kumpa information ya kiroho ya kwamba we wrestle not with the flesh and the blood enemies. Mungu alimfunulia mambo makubwa kuhusu ulimwengu wa kiroho. Akatuelezea ya kwamba kuna wafalme, kuna mamlaka na kuna nguvu zinazofanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Na kwa hivyo Paulo si mtu mdogo katika mambo ya kiroho. Na huyu Paulo ambaye anaelewa mambo ya kiroho, maandiko yanasema anawaandikia kanisa la Thesalonike. Anasema musione sikuji kwenu bure, musione sina tamaa ama sitamani kuweza kuja kuwaona uso kwa uso. Anasema Katika mipango yangu nimeishi nikisema nitawakujia, na nikawa ninajaribu. Anasema si mara moja, si mara mbili, time and again, lakini anasema I have always failed. Mipango yangu kila nikipanga ninagundua kwamba haitimii. Kila wakati ninasema ninajikusanya, ninakuja, anasema I realize ya kwamba kumekuweko na failure ya kuja kwangu. Sasa anawaambia hiyo sio mapenzi yangu, na sio kwamba mimi mwenyewe sitaki kuja, lakini being a spiritual man, Apostle Paul perceived that it was a work, ni kazi ambayo ilikuwa inafanywa katika ulimwengu wa kiroho. Anasema this is not ordinary. Nimegundua ya kwamba it is Satan that has been hindering me. There was opposition despite the efforts that I have made. Anasema there is opposition. My failure to come to you, he is attributing the failure, anasema to hindrances. Nimekabiliwa na upinzani mkali kiwango kila mpango ambayo ninapanga. Huenda Paulo alikuwa na mipango mizuri ili aende kwa Wathesalonike awafanyie mambo mazuri, awahudumie, lakini you see ya kwamba apart from his plans he realized ya kwamba there are spirits. Anasema and Satan hindered me not once or not twice. Ninaongea na watu katika ibada hii ya jioni ambao ninajua ya kwamba you have been making efforts katika maisha yako, efforts ya kuinuka, efforts ya kujenga, ya kufanya miradi fulani kwa maisha yako. There are people, wengine mimi ninawajua in this life, waliokusanya hata fedha wakisema nitajenga mwaka huu, wakisema nitanunua gari mwaka huu, wanakusanya fedha wakisema mwaka huu kuna mradi ninataka kuanzisha, lakini somehow along the line they find themselves in the same way. Nitakuonesha tukiendelea what these hindering spirits are na kile huwa wanatumia kwa ajili ya kuzuia watu, lakini nataka nikuelezee ya kwamba it is not just ordinary ya kwamba mipango yako mizuri unayopanga katika maisha yako haiwezi katimia. Kuna kitu kinachozuia maisha yako kuendelea. Kuna kitu kinachozuia wewe kupata amani kwa maisha yako. Kuna kitu kinachozuia wewe kupata kazi despite the qualifications you have. Na hivi vitu vinavyozuia ndivyo nimekuja kuaddress mchana na jioni ya leo, vinaitwa hindering spirits. Ainuliwe Mungu ambaye ameniweka katika madhabahu haya. As I am speaking to you, I am trusting God that by this sermon and by the grace of God that is at work in this service, God will give you the grace to overcome every hindrance katika maisha yako. God will give you the grace to overcome every opposition kwa maisha yako. I am speaking under the grace of God and the anointing of the Holy Spirit. This is not just a sermon. This is an encounter. Mungu anakwenda kukupatia an encounter katika maisha yako. Whatsoever thing it is that you have been making attempts to accomplish in life, na imekuwa ngumu kuaccomplish because kuna hindering spirits kwa maisha yako. Hear the word of God this evening ya kwamba power of hindering spirits can be broken over your life. Ungekuwa umefika mbali kama sio kuzuiliwa. Ungekuwa umeshaolewa kama sio kuzuiliwa, kwa sababu you have all the qualifications of being a wife. Ungekuwa umeshajenga nyumba yako, Ungekuwa umeshafanya maendeleo makubwa, lakini kuna mambo ambayo yametumika kuzuia maisha yako. I have come this day in the name that is above every name to address the issues behind your delay, behind the attacks you are experiencing in your life. The power of God will hit your life, and everything that the devil might have used to tie you down in the same spot in life, whatever the devil might have used to tie you down in life and to delay your progress in life, in the name of Jesus, this is the day that the Lord has made. Every chain over your life will be broken in the name of Jesus Christ. Mtu aseme amen. Na umpe Yesu makofi mazuri ya sadaka. Listen to me. From the day that you were born, siku ile tu ulipozaliwa, there was provision made by God on how you will eat, on how you will drink, and how you will live. Nimewahi kustudy vile ambavyo watu wanavyozaliwa na nimerealize ya kwamba Mungu huwapangia watoto wake kabla hata wao wazaliwe. Amewapangia maisha yao, vile watakavyokula, vile watakavyofurahia maisha, vile watakavyoendelea. Ukitaka kujua, angalia mtoto ambaye amezaliwa. Siku ile mama yake anapata mimba, tayari mwili wa mama unaanza kuchange. Kama mwili wake unaanza kuadapt akitarajia mtoto, mama anaanza kupata maziwa kwa ajili ya yule mtoto. Mtoto anapozaliwa tayari chakula chake kiko. Maana mtoto haanzi kwa kukula ugali, mtoto anaanza na maziwa ya mama. Tayari Mungu ameshampangia. Siku ile anazaliwa tu hivi, maziwa imeshapatikana, kuna kitu cha kumlisha. That indicates to you that wakati ulipozaliwa there was a provision by God on how you will live and what you will eat. Let me show you this in the book of Ecclesiastes, ni Mhubiri, chapter number 3, verse number 13. Ecclesiastes. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba msijisumbukie, mtakula nini, mtakunywa nini. Anasema Baba yenu wa mbinguni anajua ya kwamba mnahitajika kukula. Ecclesiastes chapter number 3 verse number 13 inasema hivi. Wacha nianze verse number 12. I know that nothing is better for them than to rejoice and to do good in their lives. And also, verse 13, that every man should eat and drink and enjoy the good of all his labor. It is a gift of God. My God, narudia, that every man should eat, kuna chakula chako, and drink, kuna kinywaji chako, and enjoy the good of all his labor. Ufurahie maisha yako na kazi ya mikono yako. Anasema this is a gift from God. Lakini sikiliza mtumishi wa Mungu, between you and your desired life, something happened. Na ndio maana hauna kitu ambacho unaweza ukawrite home about. Between you na ile chakula yako na ile enjoyment yako ya maisha, something happened. Na ndio nimekuja kuaddress kile kilifanyika ni hii ya kwamba hindrances began. What is happening now in your life si kwamba Mungu hajakubariki. What is happening now in your life si kwamba Mungu hana chakula chako, hapana. What is happening now in your life ni kwamba kuna kitu kimezuia furaha yako, kuna kitu kimezuia chakula chako, kuna kitu kimezuia wewe kuenjoy maisha. Something has been hindering that gift ambayo Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako. The purpose of God for us is that things may work for our good. Na kila wakati unaona mambo haiendi vizuri vile inavyostahili, things are not working, most of the time it is because there are forces that are frustrating God's purpose for your life. There are forces that are frustrating the plan of God for your life. Kuna mambo ungekuwa uko nayo sasa. Kuna mambo ungekuwa umepata kwa sasa. Kwa saa hii kuna watu wangekuwa wameolewa. Kwa saa hii kuna watu wangekuwa wamepromoted. Kwa saa hii kuna watu wangekuwa prosperous. Lakini between your labor, your effort, your prayers, there are satanic obstacles, roadblocks ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba haufanikiwi. Lakini namuinua Bwana, we have come this day in the name of Jesus to clear these obstacles in your life. You desire better than what you already have. You desire more than what you already have. You desire greater glory than you already have. Chochote kinachozuia maisha yako, this is what we have come to address by the power of God in the name of Jesus. Lazima njia ifunguke kwa ajili yako kufurahia maisha. Lazima njia ifunguke kwa ajili ya maendeleo kwa maisha yako. Listen to me. Ajenda kubwa ya shetani katika maisha ya watu is to oppose what God is doing in your life. That is the assignment ya shetani. Ni kupinga kile Mungu anataka kufanya kwa maisha yako. Mungu anataka kukubariki, lakini ajenda shetani ni kukuzuia usibarikiwe, ni kukuzuia usiendelee, ni kukuzuia usipate mema. Mtumishi wa Mungu, sikiliza hii. Every area of your life where you find it difficult to penetrate, every area of your life where you find it difficult to have a breakthrough, there is always something that must give way for you. There are forces that are blocking your rising, blocking your promotion, blocking the good things that God has for you. Unajua story ya wana wa Israeli. Maandiko nasema walitoka Misri wakiwa wanafurahia kwenda kwa nchi ya ahadi. Lakini a few kilometers away from the land of Egypt, there was an obstacle before them. Inaitwa the Red Sea. There was no way for them. Walifungiwa njia ili wasivuke, wasiingie kule Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili yao. There was a hindrance, and the hindrance was the Red Sea. And God, Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako, amrisha kupatikane njia. Akamwambia nyosha fimbo, part the sea, fungua njia kwa ajili ya wana wa Israeli. There are things that must be commanded out of your way. Ndiyo mlango wa baraka ufunguke. There are things that must be commanded out of your way, ambayo lazima iamrishwe itoke kwa njia yako. Ndio kile ambacho umetaka kuona ionekane kwa maisha yako. And listen to me, child of God. Real battles of life always starts when you want to break the limit and go beyond the ordinary. Wakati uko level hiyo hiyo ya watu wote, ya family, ya wale unakaa na wao, mambo yako hauna upinzani, hakuna shida, lakini real battles begin wakati unataka kuvunja limit na kwenda beyond the ordinary. Nimewahi kufikiria habari ya wana wa Israeli wakati Musa alipotuma spies waende wapeleleze nchi ile ambayo ni nchi ya ahadi. As you read the word of God, you will realize ya kwamba walienda bila upinzani. Ingawa waliona wana wa Anaki kule, lakini they crossed over, wakaenda wakaona na wakaenda wakachukua matunda na wakaja nayo.
Walienda na wakarudi bila shida, kwa sababu walikuwa wanaenda tu kutazama na kuona. Lakini siku ile sasa walipokuwa wameamua kwenda kupossess kile Mungu alikuwa amesema, battles began. Hapo ndipo maandiko yanasema maroho yakainuka, wakaanza kuvunjika moyo, wakaanza kukata tamaa, wakaanza kuona haiwezekani. Siku ile walipoenda hawakuona haiwezekani. Listen to me. As long as bado unafurahia kutembea kwa mguu, as long as bado unafurahia mikopo na madeni, as long as bado tunafurahia mambo fulani, hakutakuweko na vizuizi. Lakini every time unapoamua sasa nataka kununua gari yangu, sasa nataka kujenga nyumba yangu, that is when real battles and opposition begins in your life. Na ndiyo maana kuna watu siku ile tu uliposema mwaka huu maisha yangu inabadilika, real battles began in your life. Na ndiyo leo nimekuja kukutrain katika jina la Yesu Kristo uelewe namna ya kupigana na maroho ya vizuizi, kwa sababu baraka zako ziko, mafanikio yako iko, kibali unayohitajika iko. Whatever it is ambayo uliona kwa ulimwengu wa kiroho is achievable, unaweza ukaipata. Lakini ndio ufike hapo, lazima uelewe namna ya kupigana na maroho ya vizuizi. The enemy is always trying to oppose what God wants to do in your life. That is his assignment, to resist you, to resist the move of God in your life. Lakini nimekuja kucharge spirit yako. Kile Mungu alikuonesha, kile Mungu alisema atakupatia, this is the time to arise and begin to make a demand on the word of God over your life. This is a time to rise up and begin to make a demand on the promises of God over your life. Sikiliza, Mungu alipoahidi na akasema atakubariki, Mungu aliahidi kama Mungu. Mungu aliahidi akijua ya kwamba anaweza akakuinua kutoka hapo mahali ulipo, na alijua na uwezo wa kubariki maisha yako. Lakini sikiliza, kuna mambo Mungu hawezi kufanya usipojua namna kucooperate na yeye. Alimwambiaje Joshua? Akamwambia Joshua ya kwamba ni wewe utawarithisha watu hawa hiyo nchi, na akamwambia ahadi, akasema kama vile nilivyokuwa na Musa, hivyo ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. My presence will be with you. Lakini akamwambia kuna kitu siwezi nikakufanyia. Akamwambia kitu ninahitaji ni hii, uwe na moyo mkuu na uwe na ushujaa mwingi. Ni wewe utaenda upigane na hao watu, because the land is there, the promise is real. Lakini hiyo nchi nimekuahidi, kuna watu tayari wanakaa hapo, kuna watu tayari wanaishi hapo. In the spiritual realm there is no blessing ambayo haina upinzani. No, in the spiritual realm there is no vacant promised land. Every promised land is occupied. And it is only fighters that get what others don't get. Nimekuja kwa jina la Yesu kunoa makali yako in the spirit. It is your time to rise up. It is your time to possess what God has promised katika maisha yako. Listen to this. The book of 1 Corinthians chapter number 16 verse number 9. 1 Corinthians 16 verse 9. For a great and effective door has opened to me, and there are many adversaries. Anasema kuna mlango umefunguka mbele yangu, na huu mlango umefunguliwa na Mungu, na huu mlango ni mlango unaofaa. Nimekuwa nikiombea, nimekuwa nikihitaji Mungu anifungulie mlango, na ninaona mlango huo umefunguka. Lakini anasema ya kwamba kuna vizuizi. Wako wengi wanaonipinga, wako wengi wanao Wanaongojea kuona nimekosa huo mlango. There are wicked spirits zinazopigana na breakthrough za watu. Whenever God opens a great door, there are many adversaries to be cleared off. Na ndio nimesema kuna mambo ungekuwa umepata, kuna mambo ungekuwa umefanikiwa, lakini anything unayotafuta kwa maisha na ambayo Mungu amekuahidi na huwezi pata ni kwa sababu kuna vizuizi viko mbele yako. These are spiritual forces. These are spiritual entities. They are lying in the gate, mahali baraka zako ziko. Wanasema hautapata, wanasema hautaendelea, wanasema hautafanikiwa. Lakini leo nimekuja kukuelezea, the presence of adversaries does not mean that God has not opened a great door before you. Kwa sababu tu unapitia vizuizi, kwa sababu tu unapitia upinzani, kwa sababu tu unasikia umeinukiwa. Listen to me, I want to tell you, whenever you turn back from the obstacles, whenever you turn back from the obstruction, you will experience destiny abortion. You will experience destiny delay. Maana kuna maroho hayatakupatia, hayatakuruhusu upate kile unahitaji, yatakuruhusu uingie kwa sababu tu umepigana. In the name of Jesus Christ, I have come by the decrees of heaven ya kwamba any resistance, any opposition must bow before your God, must bow before the God you serve. Usikubali kile Mungu alikuahidi uzuiliwe kuingia kwa huu mlango. Paulo anasema wako wengi sana wanaonipinga, wanaosema sitaangalia. Listen to me, your vision can limit your possession. Ukiona tu majitu, ukiona tu upinzani, ukiona tu mambo haiwezekani, vile walivyoona wale watu waliokwenda kuspy, vision yao limited what God wanted to do. Unaweza ukaona upinzani, unaweza ukaona vizuizi, lakini you can overcome the resistance. Sijui ni nani naongea na wewe. This is not a time to bow down to your enemies. This is not a time to cow, kuwatoroka, hapana. This is not a time to throw in the towel. Sikiliza hii, umetoka mbali na Mungu na Mungu amekutoa mbali. Kama umetoka huko na umefika 2020, usifikirie ulifika wakiwa wanataka ufike hapo. Haukufika hapo kwa bahati. There is a God who orders the steps of the righteous, ambaye hasinzii wala halali. Alikuepusha na ajali nyingi, mengine hujui. Alikuepusha na mishale nyingi, mengine haukujua. Alikuepusha na magonjwa mengi. Na kama umefika hapa, I want to speak to you. This is not a time to give up. You are just about to enter into a new season kwa maisha yako. You are just about to enter a new season katika nyumba yako. Ignore what the devil is showing you. Ignore the demonic prophecies over your life. I implore you by the mercies of God, angalia Mungu aliyeanzisha safari na kazi njema kwa maisha yako. Hata ingawa kuna shida, yeye ameahidi ya kwamba hata kuacha hata mwisho wa dahari. Ujumbe huu ni wako. Look unto him. He is the author and the finisher of your faith. Pigana na kile kinapigana na wewe. Pigana na kile kinapigana na nyumba yako. Pigana na kile kinapigana na biashara yako. Na habari njema ni hii, the battle does not belong to you. The battle belongs to God. And the Bible declares, if God be for us, who can be against us? I decree, you are not of them that turn back. You are not a failure.
No, you are an overcomer. Amuka wewe uliyekuwa umekata tamaa. Amuka wewe uliyekuwa umevunjika moyo. Amuka wewe uliyesikia kama hauwezi. Mungu hushika mikono na Mungu wapigania watu wanaokataa kukata tamaa hata wakati mambo ni magumu. Mungu watetea watu ambao wanakataa kushindwa. In fact, anasema walio wadhaifu waseme nina nguvu, hata wakati bado ni wadhaifu waseme wana nguvu. Na anasema hata masikini aseme wao ni tajiri. Paulo alijua haya na ndio akasema, I can do all things through Christ who strengthens me. Kuna nguvu Mungu wapatia watu wazimiao. Kuna nguvu Mungu wapatia watu wanaokaa kama ni wanyonge. May you receive the strength to fight back. May you receive the strength to fight back. Whatever is fighting you, receive the grace to fight back. No, usikubali, hapana. Kama vile Daudi aliyopokonywa akauliza Mungu, je, naweza nikawafuata? Mungu akamwambia, nilikuwa ninangojea hiyo, wafuate waliochukua wake zako, wafuate walioinuka kupigana na wewe. Mungu akasema hata kile walichukua bado unaweza ukaregesha, bado unaweza ukarudi kwa nafasi yako. Zile ndoto ambazo uliota na zilikaa zimekwama, hizo ndoto Mungu bado anaweza akayatimiza. Yale maono uliyokuwa nayo, I feel like preaching in the name of Jesus. Whatever God showed you, Mungu alikuonesha akijua ana uwezo wa kuifanya kwa maisha yako. Don't bow to the enemy. Arise, arise and fight back in the name of Jesus. Oh my God. Nataka nisome maandiko hapa, kitabu cha Zakaria chapter number 3. Zakaria chapter number 3. Breaking the power of hindering spirit. Zakaria, Zakaria, wengine wanaita Zakaria na ni Zakaria chapter number 3 verse number 1 to 6. Then he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand to oppose him. And the Lord said to Satan, the Lord rebuke you, Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is this not a brand plucked from the fire? Now Joshua was clothed with filthy garments and was standing before the angel. Huyu ni mtu ambaye wakati wake wa kubarikiwa ulikuwa umefika. Ukisikia mtu ako katika uwepo wa Mungu na mbele za Mungu, ni maana yake ni kwamba wakati wake wa kupewa favor ulikuwa umefika. Wakati wake wa kuinuliwa ulikuwa umefika. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamuonesha Zakaria kile kinafanya Joshua hawezi akapata. Akamuonesha ya kwamba Shetani alisimama upande wake wa kuume. Why? To oppose him. Kusema Mungu usibariki huyu, kusema Mungu huyu si mtu mzuri, hapana, hafai. There was hindrances to his blessing, to his favor. Lakini kitu kinanifurahisha, that the Lord stood with his servant. And the Lord said, verse 2, the Lord rebuke you, Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Maana hiki ni kinga kilichotolewa kwa moto. Sikiliza mtumishi wa Mungu. I know kuna watu ambao walifika mahali wakajua things are going to be okay. Kuna watu walifika mahali wakajua nao nitapumzika, mambo yangu yameanza kuwa mzuri. All of a sudden things changed. Ukaanza kuexperience opposition kwa huduma yako, ukaanza kuexperience opposition kwa njia yako. It is because something good wanted to come to your life and there was an enemy who stood up to resist you. Hawa hindering spirits, kuna masaa ambayo wanatumia information kinyume na maisha yako. Joshua, maandiko inasema alikuwa amevaa mavazi machafu, na hiyo ndio walikuwa wanatumia kama sababu ya kumzuia, kama sababu ya kumdeny baraka zake. I know In life kuna masaa umekosea, you don't deserve to be blessed. Najua kwa maisha kuna masaa umefanya dhambi, you don't deserve to be blessed. Kuna masaa ulipungukiwa na kuna sauti zinaongea zinasema haufai. Wengine hata unazisikia zikiongea kwa maisha yako. Lakini kitu nataka nikuelezee, kuna mambo mawili powerful huongea kwa anga ya maisha yako that you can employ and depend on. Number one, maandiko inasema kuhusu the blood of Jesus that is speaking better things than any other blood. Kuna sauti huwa zinaongea, zinakupinga, zinasema we hufai, uliwahi kufanya abortion. Najua kuna sauti zinasema hauwezi ukaendelea, lakini you can invoke the voice of the blood. Mahali uko wenu haufai kubarikiwa, mahali jamii yenu haufai kuendelea. Sasa kama umeokoka, you are in a better covenant of the blood, na hii damu huongea. Siku ile wakiwa Misri kulikuwa na malaika wa kifo, na huyu malaika alikuwa atembee na kuachilia kifo, lakini kuna kitu kilifanyika. Kuna nyumba ya Waisraeli walipaka damu, waliweka katika miimo ya milango yao. Malaika alipotembea usiku, alipoona damu, he passed over. I am praying for you specifically that every calamity that has been prepared for you, that every attack that has been prepared for you by the Passover blood of the Lamb of God, Jesus Christ, let it pass over your life. Every accusation leveled against you by the blood of Jesus Christ, let, oh God, I pray in the name of Jesus Christ, aweze kujibu mashtaka yao wanaokushtaki usiku na mchana mbele za Bwana. Mungu afute mashtaka na Mungu akuondolee hukumu yoyote walionayo mbele yako. Joshua was wearing a filthy garment. Number two, you can employ mercy ya Mungu. Kuna kitu kinaitwa mercy. Mercy makes you escape what you deserve. Bartimayo alisema, mwana wa Daudi unirehemu, sistahili hii, lakini show me your mercy. Mercy can speak for you. Lakini kitu najua, there was a hindering spirit. Have you ever been promised na mtu kitu na akakwambia just call me tomorrow, na kesho ukipiga unakuta mambo ilibadilika? Kuna roho ilitangulia mbele yako na ikamwambia usimpatie. Ikamwambia usimpatie. Have you ever been in a position ambayo you only need one signature to receive kile unahitaji, na huyo mtu mmoja akakataa kusign hiyo document na akazuia baraka zako? The hindering spirits will live your life. I speak in this season in the name of Jesus Christ. Let me read the book of Numbers chapter number 21. You will break the power of hindrances. Wengine mumezuiliwa kwa muda mrefu, but this is your season. You believe it, you receive it. You believe it, it will manifest in your life. Numbers chapter number 21, verse number 23 and 24. I have come to sharpen your spiritual sword. Uingie vitani, uambie hamutanipinga. Kataa kuzuiliwa, kataa kupingwa. Hapana, huduma yako isipingwe. Hapana. Sikiliza, kuna watu wanangojea unabii wao mbaya utimie kwa maisha yako. They have been prophesying, wakisema huyu mtu haendi mbali, huyu mtu hatabarikiwa. Deny them that opportunity. Hapana, usikubali unabii wao utimie juu ya maisha yako. Kataa kuzuiliwa katika maisha yako. Numbers 21, 23 and 24. But Sihon would not allow Israel to pass through his territory. So Sihon gathered all his people together and went out against Israel in the wilderness. Hey, and he came to Jahaz and fought against Israel. This is warfare. Ndio upenye kuna vita. Then Israel defeated him with the edge of the sword and took possession of his land from Arnon to the Jabbok As far as the people of Ammon, for the border of the people of Ammon was fortified. Kuna njia ulikuweko, na hii njia ilikuwa katikati ya watu hawa wanaoitwa Amon, mfalme wao akiwa ni Sihon. Na kuna watu wazuri katika maisha hawapendi vita. Mimi huongea hii kila wakati. Sometimes it is not even good to be nice because kuna maroho yataondoka tu kwa vita. Kuna watu wanasema mimi sina maneno na watu, sitaki maneno na watu. Ni kweli, lakini ni watu wanataka maneno na wewe. Pastor, mimi I mind my own business. There are people ambao you are their business. Kazi yao ni wewe. Sasa mpaka ujue kupigana. Wakawaambia hatuna shida, sisi hatutaki mambo mengi, mtupitishe tu tupite, ni njia tunataka, na hata kama tutakula kitu kwenu. Akawaambia ya kwamba tutalipa, lakini Sihoni mfalme huyo akakataa, akasema kama njia yenu ni hii, hindrance, hamutavuka hapa. Do you know, Sihoni amekufa na Sihoni hayuko tena, lakini hii roho ya Sihoni bado inafanya kazi mpaka wa leo. Inasema hautapita, hautaingia kwa baraka. Napenda Israel. Maandiko nasema and Israel fought with him. Israeli wakapigana na yeye, na Israeli wakachukua hiyo territory. Listen to me. If you want to fare well in life, it takes warfare to fare well. It takes warfare to fare well in life. If the purposes of God must come to pass in your life, then you must wage warfare. Kama kile Mungu alikuahidi lazima itimie kwa maisha yako, basi lazima ujue kuna vita utapigana. Maandiko inasema Matthew 11:12, tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo Pastor Benard anapohubiri, ufalme wa Mungu hutekwa na nguvu. Hii dunia haitupendi, maana sisi si wa dunia hii, na kwa hivyo vitu vyetu hapa tunapokea by force. Tunaoa by force, tunaolewa by force, tunabarikiwa by force, mambo yetu inaendelea by force. And I declare by force you will receive what you deserve, what God has spoken over your life. Wakazuiliwa, lakini wakapenya, wakasema njia ni hii hii na tutavuka hapa hapa, hamutatuondoa kwa njia hii. Na wakapenya by force, wakachukua hiyo territory. Listen to this. The book of First Chronicles. Nimeongeza speed kidogo. First Chronicles chapter number 11. We are speaking about overcoming hindering spirits or dealing with the hindering spirits. First Chronicles chapter number 11 verse number 4 inasema hivi: And David and all Israel went to Jerusalem, which is Jebus, where the Jebusites, the inhabitants of the land. But the inhabitants, clear verse 5, of Jebus said to David, you shall not come in here. Kuna maroho inasema, you shall not come in here. Listen to this. They said, you shall not come in here. Nevertheless, David took the stronghold of Zion. Akachukua hiyo ngome. Hapo walisema hautabarikiwa, ati hapo Mungu akampatia Daudi. Hapo walisema hautaingia. Unajua kuna watu wanasema haitawezekana. Nimekuja kukuambia you can overcome hindering spirits. Na kuna watu leo katika ibada hii, that grace will come upon your life as you are listening to me. The grace to break forth, the grace to break free kutoka kwa hindering spirits. Ukienda verse number 17, David longed, akasema, I long that someone would give me a drink of water from the well of Bethlehem, which is by the gate. So the three broke through the camp of the Philistines. Hapo tu mbele verse 17. And they drew water from the well of Bethlehem that was by the gate and took it and brought it to David.
Kuna maji masafi ilikuwa inapatikana kule kwa lango la Bethlehem, na hapo kulikuwa na ngome, Wafilisti walikaa hapo, lakini kuna wanaume watatu. Napendanga kuangalia sana sometimes, ukienda mahali kuna watu wanaitwa bouncer. Bouncer ni watu ambao wamekula kula vizuri wakafanya practice, huwa wanakaa hivi tu wamefurafura. Hawa bouncer, they are very intimidating, na sometimes hawaongei na wewe, wanakufanyia tu hivi. Hiyo ni kukuambia toka hapa. And in life kuna vile unastahili in the spiritual realm ujue namna ya kujijaza, ujue namna ya kujijaza. Don't be intimidated by circumstances. Don't be intimidated by the enemy. Wafilisti walikuweko, lakini wakaenda na wakachota maji na wakatoka nayo. That is how in the midst of circumstances God will give you the ability to draw your blessings in the midst of that opposition. Kuna watu wengine hapo, iko siku midengu ilikuwa imezungukwa na Wafilisti, midengu hiyo, wengine wakatoroka, lakini hawa watu wakakaa wakasema, hii midengu ni yetu, hatutatoroka, hatutatoroka upinzani. Mtu aseme amen. Praise be the name of Jesus. Nataka nimalizie na 2 Timothy na ndio nikuelezee mambo haya. 2 Timothy inaongea hapo kuhusu watu wawili. 2 Timothy chapter number 3 verse 8. Kuna watu wanaitwa Yane na Jambre. Yanes na Jambre, wakati Mungu aliposema anawabariki, wakati Mungu aliposema anawabariki wana wa Israeli na akatuma Musa na ujumbe na upako, hii maroho haikuogopa upako, hii maroho haikuogopa maombi, hii roho ilisimama ikiwa kwa Yane na Yambre. Yane na Yambre walikuwa ndio waganga wa Misri, walikuwa ndio waganga Yane na Yambre, they withstood Moses, lakini Mungu nampenda, na hivyo ndivyo atakavyofanya kwa mtu leo. God increased katika maisha ya Musa. Ikafika masaa hata Yane na Yambre walisimama wakasema, hiki ni kidole cha Mungu. May your enemies become weary. May every opposition in your life begin to fade away. In the name of Jesus Christ, I pray for you that every opposition waanze kuchoka, kama vile kitabu cha Genesis chapter number 26. Huyu Isaka alichimba kisima wakaimuinukia, hakufa moyo, akachimba kingine, wakaja, akaenda kwa ya tatu. Mara hii walikuwa wamechoka. Maandiko nasema akasema Rehoboth, maana Mungu sasa ametupatia nafasi. Sikiliza mtumishi wa Mungu, ndio upate nafasi katika maisha. Kuna maroho lazima upigane nayo, ndio ufike Rehoboth yako. Kuna vitu lazima uvishinde kwa maisha. I have come to strengthen you. This is not the time to be weary. This is a time to arise in faith and declare, maono yangu haitakufa, ndoto yangu haitakufa. Kile Mungu aliniaminia, sio mimi nitatoroka. I will pursue my blessing. I will pursue what God has for me. Sitaiwacha kwa mikono ya adui. Na mimi naomba in this season, may your enemies restore kile walikuibia, kile walikuwa wamekalia, kile walikuwa wamechukua. In the name of Jesus Christ, I command a recovery of whatever thing you may have lost in the hands of the devil. That grace may it come upon your life. Uregeshewe mara kadhaa kilio uliolia, upanguzwe machozi na Jehova. Si mtu aseme amen. Ampe Yesu makofi mazuri. Namaliza Daniel chapter number 10 verse number 3. Unajua story hiyo. There were hindering spirits katika ulimwengu wa kiroho. Huyu mtu aliomba Mungu na masaa yakafika, barikiwe, lakini hindrances, hindering spirits. Watu wengine maombi yako ilijibiwa kitambo. What you are now experiencing ni hindrances, ni vizuizi, lakini God will break the hindrances over your life. Mambo matatu sababu ya hindering spirits. Why are they hindering you? Number one, they are hindering you kwa sababu ya wanataka kukulimit. Wanaogopa ukienda mbali Ushuhuda wako utakubariki watu. Do you know the enemy is so afraid of you? Kwa sababu ya mambo mawili. Sikiliza hii. Kwa nini adui anapigana na wewe? Kwa sababu ya mambo mawili. Nitakupa mawili tu, ni mengi. Number one, the enemy is afraid of the glory that your testimony will bring to God. Wanaogopa wewe ukibreak through utawapatia watu matumaini. Utukufu, Mungu atapokea utukufu. Number one, Mungu atapokea utukufu. Kuna utukufu Mungu huwa anapatia na mtu kupitia ushindi amepokea. Watu wanaona Mungu anapokea utukufu. They are afraid of the glory your testimony will bring to God. Number two, kwa sababu gani wanapigana na wewe? They are afraid ya kwamba ushuhuda wako utawatia watu moyo. Watu wataanza kujengwa, waliokata tamaa wakikuona, they will be encouraged by your testimony. Na shetani hataki watu watiwe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka useme masaa yao imeisha. This is your season. You must shine. Maandiko nasema, yeah, for this is a set time to favor Zion. Jina la Bwana lipewe sifa. So hindering spirits are there, number one, to limit you. God does not receive glory wakati uko stagnant katika maisha. Lakini when you make a progress, God receives glory. They are there to limit you. Kazi yao ni hiyo. Number two, they are there to resist you, kukupinga. Hiyo ndiyo kazi ya pili. They are there ili kwamba wakupinge. Number three, they are there to deny your entry into your blessings. Wakuzuie usiingie katika baraka zako. Maana kuna baraka ambazo ni zako. Na hizi maroho, they can represent discouraging voices. They are there to deny you entry into your blessing. Number nikupe ya nne, they are there to delay you, to delay you. Uchelewe. Kuna masaa unaweza ukachelewa katika maisha. By the time unapata baraka, you don't even enjoy the blessings. You don't even enjoy the blessings. Ukipata gari ukiwa na miaka 85, hata huwezi peleka gari, itabidi uandike dereva. Na furaha ya gari ni upeleke mwenyewe, hata kama utakuja kuwa na dereva wako. That is why the Bible says, satisfy us early. Oh God, satisfy me early. Kuna vitu utafurahia ukiwa sasa hivi kwa miaka yako. Bwana asifiwe. That's the assignment to delay you. But this season, God will do something katika maisha yako. Now, what are the hindering spirits? Wanafanyanga nini? Number one, hindering spirits are road closing spirits. Wanafunga barabara yako ya baraka. Nimewahi kuona barabara, unaona road closed, men at work, imefungwa. And when the road is closed, the journey stops until barabara ifunguliwe. Wanafanyaje? Mysterious things begin to happen in your way to breakthrough. Unakumbana na mambo ambayo hauwezi ukavuka. Mtu anasema, nimeinua mkono. There are road closing spirits, yanafunga njia yako. Number two, these hindering spirits are obstacle mobilizing. Wanaweka obstacle kwa njia yako. Unaanza mradi ukiwa unajua utamaliza. Along the way umefutwa kazi. Along the way mshahara umepunguzwa. Along the way kumetokea magonjwa, visirani vingine. And therefore they mobilize obstacles. Kuna watu walianza miradi lakini obstacles zikaja, vizuizi vidogo vidogo, mara hii kisirani, mara huyu ni mgonjwa, pesa ya hiyo mradi ikaenda. Kuna maroho huwa inakukula kupitia magonjwa, kupitia visirani. Kuna masaa shetani anakuattack indirectly, anakuibia. Hiyo magonjwa ni ya kukuibia, lakini Mungu ana uwezo wa kukulinda. Number 3, nitakupa tatu tu leo. There are delay fashioning spirits. They program delay, unnecessary delay katika njia yako. Unnecessary delay. Daniel 10 number 13, unnecessary delay. Waliweka vizuizi hapo na kukawa na delay. Nataka nimalize, utafanyaje? Sio tu kukuonesha hindering spirits, but what can I do, pastor? Nimesikia nimezuiliwa, naweza kufanya nini? Number 1, ili kwamba uweze kushinda hizi spirits. Number 1, you must be born again. Huwezi pigana, maana vita si vyako. You need God in the battle.
And the way unaweza ukashinda vita, receive God in your life. Wacha Mungu awe sehemu yako. Number 2, recognize the hindrances. Recognize. Don't assume it's ordinary. No, hapana. Angalia ni area gani umepingwa. Kuna maroho hayana shida area yako ya ndoa, lakini yamekamata pesa yako. Kuna maroho hayana shida area yako ya ndoa, lakini yamekamata nini? Yamekamata mambo mengine. Angalia ni area gani umepingwa, mahali unataka ku break through na huwezi break through. Kuna maroho ambayo hayana shida na afya yako, hapana, yamekuzuia tu kupata kazi. Recognize the hindrances. Elewa ni kitu gani kinakupinga. Then ya nne nataka nimalize tu nikupe nne leo. Confront the hindrances with violent prayer and faith. Confront the hindrances with violent prayer and faith. The more you run, kuna vitu ukivikimbia vinakufukuza, lakini kuna vitu ukiviconfront vinatoroka. Confront the challenges. Anza kuamrisha vizuizi viondoke kwa maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Can I pray with someone this day ili Mungu aweze kuweza kukutetea? Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, I have spoken your word and I pray, oh God, anoint this word with great power katika maisha ya watu hawa. Leo ninasimama katika madhabahu hii by the power of the Holy Spirit. I command every hindrances, attacks katika maisha ya watu vilivyowazuia kuendelea, vilivyowazuia kufanikiwa. I break the attack of hindering spirits katika maisha yako. In the name of Jesus, I rise by the blood of Jesus and I command every door that was closed before you, let it open now by the power of God. Mahali ulipingwa, mahali ulizuiliwa, na nena kwa jina la Yesu, may a door open up now at the gate of your breakthrough. Every opposition, I command them cleared away by the fire of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ. Attacks at the gate of your favor, attacks at the gate of breakthrough. Kila unapopanga kuingia kiwango kingine, mambo hutokea na yanakuporomosha chini. Mara hii by the blood of Jesus, Mungu aliongea akasema, the Lord rebuke you, Satan. And in this season I pray, may the Lord rebuke the devourers. Wale ambao wamesimama kukupinga, wale ambao wamesimama kukuzuia, leo kwa mamlaka, kwa jina la Yesu, ninaamrisha watolewe kwa njia yako. Hey, in the powerful name of Jesus, every Red Sea before you, I command it to part and give way. Every Red Sea before you, I command by the rod of a higher priesthood in the name of Jesus, let it give way now. By the Holy Spirit of God upon my life, I stand as an altar na ninakuongeleshea anga kwa jina la Yesu. Begin to move forward. Begin to march forward. The roundabout and circles in your life, I command them broken by the power of God. Begin to move forward now. Arise and begin to shine. That satanic veil that was covering your glory, your light and your star, let it be destroyed by the power of God. Kuna watu ninaongea na wao. The Lord will give you the grace to march forward now. The Lord will give you the grace to march forward katika maisha yako. In the name of Jesus Christ, God will give you progress katika maisha yako. Kutakuwa na ishara na kutakuwa na utofauti. Nimekubariki katika season hii. Mungu akuinue, akupe kuona siku njema, akuweke na taabu na mambo mabaya yanayowinda maisha yako. Kuanzia leo, rada yoyote ya shetani waliokuwa wanatumia kumonita maisha yako, I crush it in the name of Jesus. May you begin to increase and may you begin to make progress. Mikono yako ianze kupokea vitu vikubwa. May the Lord bless you and may the Lord keep you and cause his face to shine upon you and may he be gracious upon your life. Na kama kuna legal ground yoyote That gave the devil access to resist you, by the blood of Jesus Christ, I break that legal hold of the devil over your life. According to the word of God in Isaiah 49, even the lawful captives shall be delivered, and the prey of the mighty shall be set free. May the blood speak over your life. May the blood of Jesus speak over your family. May the mercy of God, through the abundance of God's mercy, may you receive your portion today. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Kama haujaokoka, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Ondoa jina langu kwa kitabu cha hukumu na ukaliandike kwa kitabu cha uzima milele. Leo nimeokoka, natangaza Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema amen. Mungu awabariki. Umeshaokoka, kuna namba hapo katika kio yako hapo juu, 0720 758 369. Tumia hiyo namba, tupe ushuhuda wa kile Mungu amefanya. Vile vile unaweza ukaenda kwa WhatsApp kwa hiyo namba unitumie kama una haja ya maombi, we will stand with you in prayer. Ya tatu, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutoa sadaka zako. Ni muhimu. Nimeishi nikisema we don't beg, especially me, I don't beg for money. Lakini na kuonesha njia unaweza ukajiunganisha na ujumbe ambao umepokea. Kama vile Mungu amesema leo, you can give an offering ili kwamba ujumbe huo ufanye kazi kwa maisha yako. Mimi Pastor Benard nakutakia siku njema, nakutakia siku za amani na baraka. Tukutane siku ya Sunday masaa ya saa 2 tuko na ibada ya kwanza, na haswa masaa ya saa 4:30 we have our main service. You can't afford to miss that. Join us on Sunday. Kesho sitakuweko online, but I promise you on Sunday, God willing and by the grace of God, let's meet and share the word of God. Saa hii hii nangojea ushuhuda wako, na wewe unayetaka kutumikia Mungu na sadaka zako, ninakungojea. Feel free to search our YouTube account, Benard Oluoch. Subscribe na utakuwa unapata uploads. Kuna video tumeweka pale na kuna mengi hatujaweka kwa sababu tunangojea uingie ndio ubarikiwe. May the blood of Jesus cover you. May the blood of Jesus protect you. This is your pastor, Pastor Benard. I love you. Nawaona sana. Alicia, Melvin, Metrin, nimekuona. Thank you. Na wale wote. Oh, Scholastica. Watu ni wengi hapa. I love you. Triple S, thank you. Mungu abariki. Sylvester Samson Ndegwa, Abongo William, you are blessed all. Kimani, Mungu abariki. Bye bye. Next time. Amen.